Uchaguzi, siku ya uchaguzi, kila mtu atoke nyumbani tukakomae kwenye vituo vya kupigia kura bila kujali wataiba hawaibi. Na mzazi, kama una mtoto wako amejiandikisha kwa maelekezo ya CCM, siku ya uchaguzi mwambie baki nyumbani. Siku hiyo patakuwa na watu wenye hasira kali vituoni. Kipindi mtoto wako anapewa pipi, sisi tunawaza ugumu wa maisha tuliosababishiwa na CCM. Hatutocheka na nyani kituoni. Sinasikia wameandikisha mara tatu tatu. Sasa wewe kijana mwenzangu, njaa zako zikuponze, CCM wakupe 2000, njoo kituoni. Tutakutana siku hiyo. Maana inawezekana siku ya uchaguzi kwenye mwili wako utageuka kituo cha kupigia kura. Nafikiri umenielewa. Na kila ninapopita nawaambia watu hakuna kulialia. Mwizi wa uchaguzi ni kama mwizi mwingine yoyote, atashughulikiwa kama tunavyomshughulikia mwizi wa TV. Wewe una njaa na sisi tuna njaa. Tulichotofautiana namna ya kucontrol njaa zetu. Shilingi 1000 na 2000 ya CCM isikuponze. Kama ushapiga kura huku usiende kwingine. Na kama sio jina lako usisogee, waambie mchezo ni wa hatari. Ukishtukiwa hakuna kwenda kuulizwa. Wewe unasema unaitwa Ali, alafu tunakukataa unaitwa Ali, unasema sikujua mimi naitwa Ima. Ukujua vipi na umesema unaitwa Ali? Wewe kituoni utoki. Tutakugeuza kuwa kituo cha kupigia kura wewe. Peoples. Hivi mnanielewa au mnaonekana naongea mambo magumu? Yaani naongea mimi naona kama kuna watu wanakukimbia. Nyosha mkono kwa wananielewa. Sekondari wanatuangusha sana. Kwenye uchaguzi huu serikali za mitaa ni walimu wa shule za misingi na walimu wa sekondari. Lakini walimu hao miaka 5 ndio wanaongoza kutusumbua Chadema. Hatupandishwi mishahara, hatupandishwi madaraja, hatupewi hela za likizo. Kero kila siku. Watumishi wa umma Tanzania wamekuwa kama vifaranga vya kuku ambavyo kila siku vikimuuliza mamao, mama nyonyo, mama nyonyo. Wanaenda uwanjani na matumaini ya kuongezwa nyongeza ya mshahara, wanajibiwa nyongeza mwakani, vumilieni. Huu ni mwaka wa 10, hakuna mtumishi wa umma ameongezwa mshahara. Lakini inapokuja zoezi la kuharibu uchaguzi wa serikali za mitaa, walimu hao wao ndio wanakuwa vielele. Sasa walimu, na mimi ni mwalimu vile vile, tena mwalimu kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii kazi yetu ya walimu inadharaulika kwa sababu ya matendo ya walimu wenyewe. Nchi hii mwalimu mwenye elimu ambaye kazi yake kutufuta ujinga, yeye ndo mjinga kuliko sisi. Hivi mwalimu msomi unaandikisha vipi mtoto wa miaka 12? Alafu wewe mwalimu umetufundisha darasani kwamba mtu mwenye haki ya kupiga kura anaanza miaka 18. Lakini kwa sababu ya njaa ya shilingi 20,000 ya posho ya CCM, wewe unaandikisha watoto miaka 12, 13. Kati ya mimi mjinga na mwalimu, nani mjinga? Wewe mwalimu unajua daftari mtaani wameandikisha watu 1000. Na wewe mwalimu wa msingi au wa sekondari umepewa bahati ya kuandikisha daftari hiyo. Usiku unaenda kwa mjumbe wa CCM kuongeza majina, na ukijua ni kinyume cha sheria. Wewe mwalimu na sisi, nani ni mjinga? Nchi zingine utarajii msomi kiwango cha mwalimu kufanya vituko vya namna hiyo. Tanzania walimu wanafanya, lakini kazi yetu kubwa ni kutuambia tupiganieni, tupiganieni. CCM wakimaliza uchaguzi hawana urafiki na mtu. Nchi hii bodaboda wanalia, madaktari wanalia, wakulima wanalia, walimu wanalia, manesi wanalia. Nani nchi hii anaweza akasema yeye ana afadhali hali yake ya maisha ni nzuri? Nani nchi hii? Kwamba mimi CCM hali yangu ya maisha Wameifanya imeboreka. Nani anyoshe mkono? Iwe ni bodaboda, iwe ni mwalimu, iwe ni mkulima, iwe ni mfanyabiashara. Kila baada ya muda migomo, bodaboda wamegoma, daladala zimegoma, wafanyabiashara wamegoma, wakulima jana huko Rukwa wamegoma kuuzia mahindi wakala wa serikali NFRA. Nani mwenye afadhali? Lakini watumishi wa umma hao hao ikifika wakati wa uchaguzi, wao ni watu wa kwanza kuhujumu uchaguzi wa serikali za mitaa. Polisi tunawaomba tuwaambie, nyinyi ni kama marefari kwenye mchezo huu. Kazi ya polisi sio kulinda anayekimbia na boksi la kura. Kazi ya polisi ni kuhakikisha vituoni kuna usalama. Hii tabia mtendaji wa mtaa anamtangaza aliyeshindwa, alafu anakimbilia kwenye defender ya polisi. Hiyo defender tutaingia wote safari hii. Sio ile zamani tunakimbiza defender, tukiona defender tunapiga breki, tunarudi. Safari iwe ndu ndani ya defender na sisi ndu ndani ya defender. Mpaka aliyetangazwa aliyeshinda atangazwe. Tunaomba ndugu zetu wa polisi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, kaeni pembeni kama marefari. Juzi nilikuwa na rafiki yangu mmoja ni polisi, analalamika eti refa aliyechezesha Simba na Yanga ametuua Simba, na mimi Simba mwenzie. Nikamsikiliza mwisho nikasema, kwa hiyo tumefungwa sababu timu mbovu au refa? Akaniambia refa. Nikamwambia uchungu unaosikia wewe ndo tunausikia sisi kwa CCM. Sisi CCM hawashindi kwa sababu wanapigiwa kura. Nyinyi ndio mnasababisha CCM washinde. Wewe leo unamlaumu Kayoko, sisi tunalaumu polisi. Ule uchungu unaopata kwa Kayoko kwenye mechi ya Simba na Yanga ndio tunaopata sisi kwenye siasa. Polisi wamepigika. Nchi hii imekuwa ya ajabu. Hakuna mtu alitakiwa awe mbali na CCM kama polisi. Polisi nchi hii anajitolea miaka 6 bure. Wewe uliona wapi kazi ya kujitolea miaka 6? Ukiwa afisa wa polisi umestaafu, mafao yako umefanya kazi miaka 30, mafao yako unapewa miaka 24, sita unaambiwa ulijitolea. Tena hapo ni baada ya kupiga kelele. Zamani walikuwa wanajitolea miaka 12. Si hivyo tu, afisa wa polisi mwenye nyota moja CCM wamemwekea kikokotoo, wanamlipa mafao milioni 17. Nyota moja ya polisi anastaafu, mafao ya miaka 30 ya kazi, 35, milioni 17, ambayo wewe mimi na wewe tukikaa hapa tuamue tubeti Jumapili hiyo 17 hatupati. Yaani uweke timu zako pale, kuna Bologna, kuna Juve, kuna Barcelona, kuna Man City, wababe wababe tupu 12, tia shilingi 10,000, milioni 17 upate. CCM anamlipa polisi anayeshika bunduki kupigana na majambazi, anakesha nje kwenye baridi, analiwa na mbu, miaka 35, mafao milioni 17. Kwa nini? Tukimpa zote atatumia vibaya. Kuna dadeki. Yaani polisi unamwamini kumpa bunduki ashike, ila kumpa hela zake ambayo ni haki yake umwamini, atatumia vibaya. Hawa CCM wanatuonaje hao? Na sisi Chadema ndio watetezi wa polisi. Tukiongea maneno sana mwakani polisi wanaongezewa hela. Tumewasaidia, hatujawasaidia? Sasa na polisi nao kipindi wanatuma kutupiga wasitupige sana. Sisi ndio kisemeo chao. Rusha rungu kwa nidhamu, jua kabisa unampiga mtetezi wako. Tunajua huwezi kukataa amri, lakini sio ndo rungu unalianzia mbali, anzia ado ado, unanipiga naambia bwege kapande defender kimbia ondoke. Sio unalianzia mbali afu mimi nakupigania wewe ongezewe hela na mshahara wako na kikokotoo kiondoke. Wenzao wa jeshi la wananchi hawajawekewa kikokotoo. Kikokotoo ni cha polisi peke yao. Wajiulize kwa nini. Nafanya mchezo ni ingekuwa wewe upewe ukaongea na wanajeshi kwa swala la kikokotoo ungeenda. Na hiko ni kipindi cha Magufuli ndio polisi waliwekewa kikokotoo. Kipindi hiko hiko cha Magufuli jeshi la wananchi hawakupewa kikokotoo. Tunachotaka Chadema, polisi warudishwe kwenye mtindo kama wanajeshi wa jeshi la wananchi, wote wasiwe na kikokotoo, kwa maana vyote ni vyombo vya ulinzi na usalama.
Na CCM kwenye hilo wameonesha ubaguzi. Mbona hawaendi kule kwenye mabaka mabaka kupeleka kokoto? Si wanajua kitakachowakuta kule. Unaweza kwenda na suti kwa ulina bukta kule. Kule sio kuzuri sana. Ila hao ambao tumepigika nao wamelimwa kikokotoo. Fanya kazi ngumu, malipo kiduchu, lakini ikija kuhujumu shughuli hizo wananchi wao ndio mstari wa mbele. Mwisho ndugu zangu, kamanda, nileteni kamanda wangu niwaambie jambo moja. Kwenye uchaguzi huu Chadema hatuji na mgombea. Wananchi mkiwa na bodaboda, mama lishe, machinga, mnamuelewa, mnataka awe kiongozi wenu wa mtaa, tuleteeni Chadema, tutampa kadi na fomu wagombee. Kwetu hakuna rushwa, hakuna mizengwe, hakuna urunguzi. Chadema uongozi hatuuzi. Chadema uongozi tunasikiliza wananchi, hatuji na kiongozi wetu kama CCM. Mimi nimekuwa diwani kata ya Ubungo mara ya kwanza mwaka 2010. Chuo cha Dar es Salaam nimemaliza mwezi wa 7, mwezi wa 10 nimechaguliwa diwani. CCM unaweza kuchaguliwa hivyo? Yaani usiwe na hela, una ajira, uwe diwani. Subutu, labda babako awe mchawi. Lakini Ubungo ndani ya Chadema wanachoangalia ni kipaji na uwezo wa kiongozi, sio hela zake. Ndio maana CCM walisema mnamchaguaje huyo kijana? Mnamchagua mtu hana hata nyumba, anaishi geto. Watu wa Ubungo walisema huyu wa geto ndo mzuri. Tukiwa na shida na muhuri wa diwani, teke moja tu, kitanda hiki, TV hii, tunamwambia mheshimiwa diwani tugongee muhuri tuondoke. Hatutaki kwenda kwa diwani, nje kuna geti, kuna KK security, kuna mbwa, alafu anatoka mtu anakuuliza do you have an appointment? Sasa hapa kuna kiongozi anafuata nyoo zetu. Kiongozi njoo. Ili jembe mnalijua mlijui? Ili jembe mnalijua mlijui? Hii ni salamu. Mkichoka dhuluma ya CCM, njooni Chadema tupiganie hii nchi. Sisi tunafanya kazi na mtu yoyote. Hiki chuma kilikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Hapa leo tuna kiparasharasha introduction. Yale mambo makubwa tutakuja kuongea wakati wa uchaguzi. Kina siri nyeti, uuzwaji wa vyuma kaburi, viwanja vya ibada, kinajua CCM walivyokuwa wanafanya. Hapa yuko meza kuu, tunaona hadi simu ya Nchimbi ya Kitila zinapiga. Hata kumwambia bwana rudi tuyamalize. Chuma akirudi nyuma kinaenda mbele. Sasa chuma kama hiki tunakiachaje? Huyu ni wananchi ndio wametuambia sisi tunamtaka huyu, ila ndani ya CCM hana hela. Tukasema sisi uongozi hatuuzi, tuleteeni iko chuma. Sasa sisi tukatalia wananchi, sisi ni nani? Maana CCM wao uongozi wanauza. Chadema tuambieni tunamtaka mtaa fulani, mtu fulani, tunawaleteni mtu unayempata. Jana mmeona nchi nzima wezi walivyokuwa wanaibiana. Ndio kwa mara ya kwanza CCM wamejua kumbe wizi unauma. Jana eti wenyewe wanatuuliza sisi, yaani sisi wananchi tumekaa kwenye taarifa habari tunamwona mjumbe wa CCM anatuuliza wananchi, hey, inawezekana vipi wajumbe tuko 150, mshindi kapata kura 600? Tukamuuliza hayo ndio majibu tupe wewe, mnafanyaga vipi? Kumbe kuibiwa kuna uma, si ndio? Kuna dadeki. Kamanda, hebu wasalimie wananchi, alafu mwisho tumalizie zoezi letu muhimu sana lile.
People! Peoples! Chadema hodi! Hodi hodi! Asanteni sana wana Kibamba, wana Chadema wenzangu, naombeni mnipokee. Kuna haja kutaja jina langu ndani ya mtaa wa Kibamba? Naitwa Godfrey Paulo Mremwa. Godfrey Paulo Mremwa. Nafasi niliyokuwa naitumikia ambayo nilimaliza Mwezi wa 10 tarehe 19 nilikuwa ni mjumbe wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa kamati ya elimu ndani ya mtaa wa Kibamba.
Chuma hiki hapa hiki, sisi tunakiambia dhambi zake zote zimesamehewa, tunakipokea na tunakikabidhi kazi moja, kuhakikisha ndani ya mtaa wa Kibamba wizi wa CCM unakomeshwa. Na zoezi la uandikishaji ulishiriki, si ndio? Na majina feki unayajua
sana.
Sasa CCM si watupe taulo ulingoni tu. Hapa CCM kama wastaarabu wasigombee.
Na nafikiri kwa wale wana Kibamba wananifahamu vizuri, robo tatu ya wakazi wa Kibamba nawafahamu kwa majina na maeneo wanakoishi.
Tafsiri yake hakuna mamluki atapiga kura ndani ya mtaa huu. Sasa naomba zoezi hili, makamu, sogea mbele kidogo. Kamanda wetu Godfrey Paulo Mlemwa tunakukabidhi kwanza kadi yenyewe unaiona ya heshima kama ya benki. Acha na ile mikadi mikaratasi unaikunjua kama kliniki. Likadi unalikunjua mara tatu kama kadi ya kliniki. Hii digitali, ukifua hailowi, ikinyeshwa na mvua haifutiki, ukisahau juani haipauki. Hii ndio kadi ya Chadema. Tunamkabidhi Bwana Godfrey Paulo Mlemwa. Sasa kuanzia leo ni kamanda, sio kada. Na kazi yake moja ni kuhakikisha mtaa wa Kibamba unaletewa maendeleo kupitia Chadema. Sasa kuhusu zile nondo nimemwambia asizimwage leo. Wakimaliza uchaguzi ndani ya Chadema wakiweka safu yao, tarehe 27 tukianza kampeni tutakileta hapa jukwaani, kitakuja kutapika yote ya CCM. Uandikishaji feki, majina yao wamempa nani, wale mamluki walikuwa watokee wapi, alafu chuma chenyewe kwenye jahazi uende tutakabidhi chenyewe kiendeshe jahazi. Sasa washakuwa na fundi cherehani akakosea sura shuti yake. Karibu sana Bwana Godfrey, asante sana. Ndugu zangu, baada ya kumaliza kabisa kadi hiyo, kama ninavyoambia, zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa ni zoezi letu, tusisusie, tusikae pembeni, twendeni tukakomae kwenye vituo vya uandikishaji. Ushindi tunao, hatuhitaji kulalamika lalamika, tukomae mpaka mwisho. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.